Ladies and gentlemen, today we are going to talk about a sad story, very emotional story about msichana mmoja kutoka maeneo ya Huruma ambaye story yake imesikitisha sana, na kwa sababu ya security reason hatutataja jina lake, tutaficha pale jina lake kwanza. Ni story ambayo imehurumisha wengi na ni story ambayo pia sisi hapa imetuguza. Ni story ambayo inahusiana na msichana mmoja ambaye amejipata taabani baada ya wazazi wake kufariki. Baadaye akatafuta msaada kwa rafiki yake, kisha yule rafiki akaweza pia kumtoroka pale, na baadaye akajipata kwa shida moja ambapo alifungiwa kwenye nyumba na mtu fulani kwa siku zaidi ya 21, na baadaye mambo yalifanyika pale, mambo machafu, mambo mabaya. Atakuwa anatuelezea story yake. Mimi wacha nisiseme sana, but it's a sad story, guys. So I hope mtazisikiza, mtatazama, na wale ambao wataweza saidia watatoa msaada wao wa kusaidia.
So my story starts when mom passed on. I had to live with a family friend after the family of my mom, because mom never showed me that side. He showed me their home. So after the family disowned me because of their own reason, I had to live with a friend so that I can be able to continue with the school. We live happily until one day, as I was going to look for livelihood, because there are some things, basic need that I was not being provided for, so I had to look on my own. Then I found the house was vacant with my clothes down. I take my clothes, then I went to the just a friend, the same mtaa.
Okay. So there's something I want to understand. So tell us, when did the mom pass away? Where were you living with that friend of yours? Exact place and so on.
Mom passed away in 2020, November, around November. We were living at Huruma. So when mom passed away, the family turned to something else. So I had to live with also my mother's friend in the same area.
Huruma there.
Yeah. So we lived there up till I finished my form 4. So after
Okay. So umefinish form 4 mwaka gani?
Last year.
Okay.
So after I've done with my form 4 last year, one day when nikaamka tu mi nimeenda kutafuta kazi ya kufua. Kurudi nikapata nyumba vacant.
So huyu rafiki yako mwenye ulikuwa unakaa na yeye ni wa kiume ama ni rafiki wa kike?
Rafiki wa kike, alikuwa rafiki ya mamangu.
Oh, rafiki ya mamako. Okay, na sasa nina swali tu, pengine utanisamea kama nitauliza swali ambayo kidogo itakuumiza. Sasa wakati mamako alipofariki, pengine ile shughuli ilifanyika wapi?
Oh, ilifanyika just in Huruma area, but the body alipelekwa home. Juu okay, mom never die a normal death. It was alikuwa na undergo something that angeweza kuniambia alikuwa anapitia nini, because when I remember the days back, alikuwa admitted at Mathare Hospital, then akaanga, she committed suicide. So it was not a normal death. So the family yake ilimchukulia in another way, because it is a Christian family, so they didn't expect that thing. They blame my mom.
Okay. So apart from your mom, pengine ndugu, dada ama uko peke yako?
No, I'm the only child.
Okay. Okay, sasa tulikuwa tumefika na story after mamako amefariki pale, ukaenda kwa kina rafiki ya mamako akakuchukua after form 4 hapo. Sasa after amesha kuchukua ikahappen unakaa na yeye, so unapiga hustle, unafanya ile kufuafua pale. So ehe, after hapo?
So siku moja nikatoka nikaenda kutafuta kazi ya kufua. Kurudi nikapata nyumba vacant na manguo iko chini. Sikuulizia juu hiyo ni decision maybe asha made.
Okay, ukasema pengine amesha kutoroka.
Eh, nikachukua tu manguo na nikaenda for a friend mwenye tu namjua amegrow hapo mtaa na anaishi peke yake. Nikamwambia Yeah.
So pia a lady. Another lady, ehe.
Nikamwambia, "Unaweza ni host for one week as I look for way forward?" Akakubali. So nikalala hapo vizuri. The following morning nilikuwa nafungua mlango nikakuta Neighbor yake ni kijana, alikuwa na brush meno. So akaniambia, "Kara, alafu kuja uone." Akaniambia, then kuja uone. So back to my mind nilijua ni ananitia something yenye tu iko tu sawa. So mi nikaenda, then akanilock kwa nyumba, then
So venye alikufungia, tuseme ameifunga na nje ama alilock aje?
Aliingia kwa nyumba akalock ndani. So from that day like it was a nightmare to me.
So akakufungia tuseme kwa muda gani, pengine venye kama ulikuwa na hesabu nini nini?
It was just around 21 days.
Siku 21. Hiyo ni kama wiki 3 hivi.
Yeah.
So wakati huo amekufungia pale ndani hiyo siku 21, pengine ulikuwa unakula nini ama ulikuwa aje?
Chakula alikuwa ananiletea. Okay, toilet ulikuwa unaenda kwa besheni, enda namwaga. Like
What if na mbona ama ulikuwa upigi kelele ama umetulia tu?
Okay, alikuwa ananithreaten. If nikitry something fishy nitaona. But kulingana na vitu zenye zilikuwa kwa hiyo nyumba, ni vitu zenye ilinipea hiyo hofu. Like it was not a good place. Juu according to the environment venye niliona ni kitu kenye amezoea kufanya.
Okay, so pengine tu for security purpose ama kuelewa zaidi, ulikuwa unajua jina ya huyo kijana ama humjui hata?
Sikuwa namjua, but venye nilitoka nikaenda nikaambia huyo kijana, nikaambia that my friend, akaniambia ule nani, nikamwambia eh, huyo. So later on nikakuja okay, saizi ndo maybe nagundua why my friend alireact kumside, maybe they were in a plan.
Okay, sa pale kidogo mimi nitaka kujua saa after hapo umefungiwa for that 21 days, ilikuwaje mpaka sasa ukatoka? Alikuja akakufungulia ama ilifika tu mahali wewe mwenyewe ukafanya mambo yako venye ukatoka?
No. Ni yeye ndo aliniachilia cause nilikuwa I didn't have hiyo strength. Juu he really used me bad. And as an animal, alinifanyia vitu yenye sijaifanyiwa kwa maisha. Then maybe alikuwa satisfied akasema niache. Then venye aliniacha soon, nikaenda nikaambia rafiki yangu.
So ukarudi kwa ule rafiki yako wa kwanza, ule mwenye alikuwa unakaa kwake ule msichana?
Yeah. Nikamwambia hii na hii imefanyika.
So na ni swali pengine inanisumbua kichwa. So between these 21 days huyu rafiki yako hakuwa anajua hata penye uko?
Aliniambia kuwa anajua.
Okay. Then after hapo so ulichukua hatua gani? So after amekuachilia, ulienda polisi ama ulifanya nini after hapo sasa?
Sikuenda polisi. Nilimwambia anipeleke hospitali cause najuanga hiyo incident ikihappen unaenda hospitali na unaenda police station. So nikamwambia nipe hiyo nguvu twende na wewe, then akakataa. So mi nikajichukua Nairobi Women Hospital because najua they offer that kind of services. So venye niliingia hapo wakafanya test. Yeah, then some test turned positively, then zikani affect.
Okay. So nilikuwa nimeona kuna makaratasi ulikuwa umetembea nayo, sijui ni za nini pale, pengine kwa faida ya mtu ambaye anatazama unaweza nipatia pale, alafu ni mimi nitazisoma pale penye iko na jina. I will hide the name nini na nini na nini pale. Tuone itakuwa aje. Aha. Kuna hiyo nyingine. Okay. Okay, so guys, niko hapa na makaratasi ndio hizi. You can see. Okay, tuko na hii, kuna hii, kuna hizi. So nitasoma moja baada ya nyingine ndio usikie the story. So hapa niko na karatasi ya kwanza. Pale juu ameandika GVRC. GVRC kwa urefu pale wakaandika wakasema Gender Violence Recovery Center. Date of review 23rd July 2026. Time of review 1 p.m., saa 7 na dakika 25 p.m. Pale Zale ile majina pale nitaficha, kuna ile majina pale sitasema yake. Then date of birth, pia hiyo nitaficha, sitasema. Okay, sawa, pale kwa kuna mahali wamesema presenting complaint. Sasa pale kwenye complaint wameandika alleged penovaginal penetration. Sorry guys. Okay, niko emotional. So wakasema pale history of presenting complaint: 18-year old present after being held against her will and being raped on multiple occasions by a man known to her as, ukaweka kwa bracket, neighbor. She had been living with her friend after family friend she was relocated to the neighbor, that neighbor kuna jina yake wametaja pale, nitaficha. Then pale wakasema kuna mambo mingi mingi pale wameandika on examination, kuna picha pale zimechorwachorwa, sitaonyesha pale. Pale diagnosis wakasema alleged rape. Okay. Sasa pale kuna zile vitu walipima pima, nini na nini na nini pale, sitaongea sana hapo. Iko na stamp guys, ndio Nairobi Women Hospital. Stamp yake iko hapo, kila kitu iko hiyo, ni sitaonyesha sana. Kuna nyingine pia hapa, hii ni okay, hii bado ni ile ya hospitali pa sasa pale kuna discharge summary, taongelea hiyo. Then kuna ingine pia hapa, hii pia ni barua, wanasema post rape care form PRC. Kuna hiyo part A, kuna vitu mingi mingi pale. Nini, wacha tuone pale kwenye ripoti pale wamesema aje. Okay. Aya, sasa pale hii pia iko na stamp, meaning ni kitu original, si kitu imefojiwa. So this is evidence kuonyesha kwamba huyu msichana, nikwambia jina lake, tampea jina Faith. It's not her name but tumempatia hiyo jina, so ilifanyika hivyo. So nataka pale baada ya hapo sasa kuna vitu mingi imetendeka hapa, sasa tuendelee na hapo. Nimeconfirm ni ukweli. So after hapo sasa vitu imetendeka mingi. So after umeenda pale hospitali, pengine sasa tu kwa faida ya mwenye anatazama, after umeenda pale kwenye hospitali kumetokea ukafanyiwa ile test sasa. Sasa test after imefanyika, pengine tu kwa faida ya yule anatazama, wewe mwenyewe ukiisema na mdomo wako itakuwa na uzito than mimi nikiisema, sawa? Pengine utuambie after umeenda hospitali nini ilitendeka pale kwenye hospitali.
Nikafanyiwa vipimo, then it turned to be I was pregnant, and yeah, I just don't know how to carry the heaviness on it. I just,
So nikiangalia hapa tuseme the date ulienda kuripoti hiyo ni tarehe 23 last month, mwezi wa saba, si ndio? So meaning hiyo kitendo ilifanyika mwezi wa sita hapo ama miezi ngapi? Mwezi wa sita hapo ama ilikuwa mwezi gani?
That day ndo nilikuwa release.
Ulikuwa released. Okay, so kuna kitu hujaniambia hapo. So hii siku ulienda kuripoti ndio siku ulikuwa released ama hii siku uliripoti ndio ile siku ulitoka kwake sasa?
Ndo nilitoka kwake.
Okay. Na after umeenda pale kuna venye before tu nini pale ulikuwa unaniambia story fulani. Ulienda kuna venye ilikuwa affect ukaenda mpaka hospitali ukalazwa.
Yeah.
So pengine utuambie hiyo hapo.
So after kipimo kutoka that I'm pregnant, due to my history, I've always been a planner person because I was raised without a father, so I really wanted to make a family and maybe to raise my kids with a father. Then the history was just repeating itself. It was not easy on my side. Sikuchukulia vizuri. It really affected me. Na nikajikuta like nasema tu vitu zangu. So the hospital
So hapo what do you mean unasema vitu zako tu hapo?
Like I was on my own world.
Oh.
So the hospital decided to keep me as an inpatient until ni reform.
So wakakukeep kwa muda gani sasa?
Ama uko unajua?
Niliadmitiwa, it was on Thursday. Nikatoka around Tuesday.
Tuesday. So tuseme ulikaa hiyo Thursday ukakaa kama siku kama 5 hivi mpaka hiyo Tuesday.
Yeah.
Okay. So after hapo mi nataka kujua hii story. So after hapo saizi venye tunaongea currently as we are speaking, unakaa wapi? Unajisaidia aje? Tunapata hii story yote imefanyika ni tarehe mwezi wa 7 huko. Saizi tushaingia mwezi wa 8, tuseme ni kama some weeks hivi. So after hii story yote imefanyika, saizi pengine unakaa wapi? Unaishi na nani? Unajisaidia aje? Unakula aje?
So after the story imehappen, nikareleasiwa na hospitali. Nikarudi tu kwa the friend. Nikamwambia nimetoka hospitali and ni hivi na hivi. Then akaniambia mimi nisimletee, hataki mambo ya polisi. Juu huyo mtu ni mnyama. Then akaniambia for the sake ya peace yake na nilimpata akiishi poa na amani yake, nitoke niende. So I fear, niliogopa kwenda tena kubisha mlango ya mtu tena. So I decided I'll be on street and hustle.
So tuseme since after umedischargiwa hiyo wakati ulitoka hii tarehe 23 mwezi wa 7 hiyo, tuseme saizi tuko leo ni tarehe 4, si ndio? Yeah. So unapata hizo ni kama wiki 2 hivi, so umekuwa ukihustle tu kwa street pale.
Wiki 2 really?
Ama moja hivi.
It was on Tuesday last week.
Last week, so ni one week umekuwa ukihustle kwa street pale.
Yeah.
Okay. Sasa mimi ni pole, mimi huwa na overthink sana. So saizi imehappen, tumekuwa tu hapa kwa studio zetu abrupt ukatokea. So pengine unaweza sema ama uambie msikilizaji ilikuwaje mpaka ukafika hapa, pengine ulikuwa ukitafuta msaada gani na nini na nini hadi ndio ukafikia hapa.
Okay. Venye nimefika hapa hivi, nimepata pesa ya nyumba is here 3000. Then nilikuwa natafuta mwenye anaweza nisaidia mattress ama na bedsheet, at least niende niweke nilale, because maisha yangu si ya street and that is the life that singeza niendelee.
So as in sijapata pale kuelewa vizuri. So apart from ile kutafuta msaada, kuna ile before tuingie kwenye nini, kuna venye ulikuwa umeniambia pale ulikuwa unatafuta mtu usaidizi, mtu ambaye anaweza amplify your story or mtu ambaye anaweza kusaidia kufuatilia juu hadi saa hizi ukipata hii ripoti, ripoti iko hapa, imetoka kwa hospitali. Hii ni hospitali wametoa, iko mpaka na stamp, imeonyesha results zao, kila kitu. So meaning ni something ili happen and you need urgent kusaidiwa pale, unataka kusaidiwa haraka, pengine mtu ajue kama ni hatua itachukuliwa, yule mtu ashikwe, ama kama atashikwa kuwa accountable na vitendo vyake, unapata?
Yeah.
So kuna venye ulikuwa umeniambia pale you are looking for someone mwenye anaweza kusaidia pengine nini nini.
Yeah, because I know very well si mimi peke yangu ndo napitia kwa mkono ya huyo mnyama, because vitu zenye niliona kwake kuna wengine wamepitia na pia kuna wengine wenye watapitia. So is either I was requesting if kama mtu anaweza tokezea, like achukuliwe tu action, alipie kitendo yake, like to save the other people wenye watatoka nyumangu. Mi ashaniharibia maisha is okay, but what about wenye wanatoka nyumangu?
Okay, so guys, mbona niliuliza hiyo swali? Before tuingie kwenye interview, niliweza kumuuliza Faith wetu. Kumbuka jina lake ni Faith, but nimekwambia si jina lake halisi, nimemwita tu hivyo. So nilimuuliza ilikuwaje mpaka akatujua sisi hapa wana RCM. Aliweza kunieleza kwamba alikuwa akitembea, aliambiwa akikuja area kama hapa anaweza pata lawyer ambaye anaweza kumsaidia kuamplify hii kesi yake ama kujua mambo yake inaenda aje. Ni ukweli ama nime
Ni kweli.
So ulikuwa unatembea venye ulikuwa unatembea, utafuta at least mtu kama lawyer ambaye anaweza kusaidia kwa kesi.
Yeah.
So kwa bahati ya ama bahati mbaya ama bahati mzuri ukajipata umefika hapa kwa media yetu.
Yeah.
Okay, ni bahati ya Mwenyezi Mungu. So umesikia story, ni story ambayo inahuzunisha sana, very sad story. To wrap up the story ni kwamba huyu Faith wetu alikuwa anakaa na mamake. Umesikia mamake bahati mbaya aliweza Ehe, pale. Then after hapo sasa yeye amemaliza form 4, ana pa kuenda, amefanya nini? Akakaa kwa rafiki yake. So after amekaa kwa rafiki yake, yule rafiki yake sasa hapo ndiye alipatana na huyu mwanaume ambaye alimfungia kwa nyumba kwa siku 21, na baadaye akafanya vitendo vingi pale, vitendo vichafu pale, akamnajisi, akafanya nini. Baadaye sasa hivi amekwenda kwenye hospitali pale, the Nairobi Women's Hospital, imepatikana kwamba ako na ujauzito pale. Sasa hivi hana mtu yoyote, yeye anaishi peke yake. Sasa hivi anaishi kwa street, vile tunaongea hivi, anakaa kwa street. Nimeangalia hapa miaka yake si mingi sana, nikwambia haijafika pale 20, miaka kidogo sana, inashangaza. Then unapata sasa hivi hana mbele wala nyuma, ajui aende wapi, ajui afanye nini, ajui atatendaje. Unapata sasa hizi amesema ameaso pale. Sijui, kwa faida tu ya mtazamaji, ile tuseme nimesikia pale ukiniambia kuna umeaso uko na shilingi 3,000. Sijui pengine ni shughuli gani ulifanya pale ukapata zile shilingi 3,000, ama ni shughuli gani unajihusisha nayo ukapata hizo pesa?
Huko railways nilikuwa nawachotea maji ya kuosha magari.
So hiyo after hiyo one week hiyo kitendo imetendeka, ukaamua maisha lazima iendelee.
Yeah, I have to move on.
So ulikuwa ume give up na kila kitu, haukutaka hata kufuatilia kesi nini, ulikuwa ume accept the story. So ukaamua ume accept uanze kufanya kazi nini na nini na nini. So ukakuja ukatoka all the way from Huruma umekuja mpaka railways pale kufanya kazi ya, umesema kuchota maji.
Eh, kuosha magari na maybe kuwaletea watu hoteli na kuosha vyombo until imefika 3000.
So walikuwa wanakulipa pesa ngapi per day?
Mtu anakupea 100, mwingine anakupea 50, mwingine anakupea food because I need to eat also. Yeah.
Okay, so that story aside, nimesikia you have a very good English. Pengine pale form 4 after umesoma, ulipata pengine grade gani na nini na nini?
Ah, nilipata C plain.
C plain pale.
Yeah.
Okay. So saizi apart from msaada pengine ya kukupatia ile umesema maisha iendelee, i move on. What if atokee mtu yote ambaye anataka saizi kuendeleza, pengine tuseme huyo mwenye amehusika achukuliwe hatua, kama ni kukamatwa akamatwe. After hapo pengine kama ni mtu ambaye ako na msaada pengine hata anaweza kufungulia biashara ama ni mtu ambaye anaweza kupatia kazi, pengine ungependa ama namna gani?
Eh, ningependa hivyo. Kwanza ningependa achukuliwe hatua because I believe chenye niliona kwa hiyo nyumba si mi peke yangu ndo nimepitia hiyo. Kuna mwenye pia atapitia na maybe saizi anaipitia, but pia polisi huwezi enda hivyo juu they are corrupt. Like I try, lakini aliniambia tukienda hiyo police station yenye unajibeba utajua hujui. So mi pia at my side nilikuwa na woga juu I'm alone and then I had to fight with life. Nafaa ni move on, things are not easy on my side. Then nikaachilia tu hivyo, but sijaachilia like kupenda kwangu. If someone anaweza jitokeza mwenye anaweza mchukulia hatua, not to save mimi ashaniharibia maisha, but to save the other person mwenye anatoka nyumangu.
Okay, sasa saizi pengine kwa mfano mtu atokee aseme I want to offer you something, pengine ni nini ile unataka unaweza fanya ama anything you can do anything.
For now,
Pengine tuseme mtu ametokea amesema nimesikia the side of story of this girl, I want to help her this and this and this and this and this.
For now I just need like guiding and counseling. I want to be okay. Like naweza ongea na wewe hapa, tunaweza cheka. Ikifika usiku si uko sawa. I'm just grieving the loss of my mom because it was not easy. Then the incident happened. Then the story is repeating itself na you don't have no one, even the shoulder to lean on. Ukienda kwa marafiki wanakuambia usinilete shida. So the immediate effect yenye naweza taka is just to be okay. When I'm okay, I can do things. And even if I get this help and I'm not mentally okay, things itatu nini itafanyika vizuri. At least if I can get someone can offer me guiding and counseling, ni accept na ni move on. Then the other helps can come maybe later on after kujifungua mtoto, can go to school, and maybe if someone anaweza niajiri. Yeah, but for now nataka tu kukuwa sawa.
Okay guys, umesikia pale, it's a sad story ambapo our Faith here amesema yeye kitu ambacho anataka ni kupatiwa guiding and counseling, apate mtu ambaye tu anaweza mpatia ile ushauri kwanza, arudi sawa, manake vitu imetendeka si rahisi, manake unapata after amemaliza tu form 4 hivi, ika happen her mother committed suicide. After committing suicide, yes, sasa ndio incident zimemtokea, mambo haiendi vizuri. So if you are watching us anywhere, if you are watching us ukiwa popote penye uko and you can offer help, please reach out pale, una reach out tuone venye tutamsaidia, juu ana need urgent help and urgent support. Hata kama uko na maombi unaweza muombea. Kama we ni mtu ambaye unajua mtu anajua mtu wa guiding and counseling, unaweza to reach out tuone venye tutakuwa tunasaidia juu this case need urgent support. If hata unajua mtu ambaye ni lawyer ambaye anaweza ingilia kati pale wamsaidie, you can do so pale kwenye DM, unaingia pale unatuambia, then you can see how we can help this young lady hapa. Again, kama unaweza hopa ama unaweza offer any support pale, unaweza tusaidia ama unaweza msaidia pale, juu sasa hivi venye tunaongea, currently speaking, anaishi kwa street, ana mbele wala nyuma kulingana venye ametuambia. Saizi ameng'ang'ana juu she's a lady, amehustle hapa na pale. Saizi venye tunaongea she has 3000 only. Akasema 3000 anaenda kukomboa nyumba. But sasa kenye imemleta, kenye imemfanya akatembea mpaka hapa kwetu, yeye alikuwa anatembea atafute mtu ambaye anaweza msaidia hata mattress ama mtu ambaye anaweza msaidia hata ile duvet, alafu na 3000 yake aanze, alikuwa amefikiria hivyo aanze maisha, akomboe nyumba pale, aendelee na hustle pale polepole, juu yeye amesema ashakubali kumove on na maisha. But that's not mimi kulingana vile utaniuliza, I will suggest kwamba kama kuna uwezekano, kama kunaweza patikana mtu ambaye ni lawyer ambaye anaweza jitolea kufuatilia hii kesi, na kama ni ukweli, the story venye iko ni ukweli kabisa, kama ni ukweli huyo mtu achukuliwe hatua. If kama hatachukuliwa hatua, lakini achukuliwe hatua, akishachukuliwa hatua pale, tuone venye wewe pia utaweza saidiwa, kama ni kupelekwa kwenye mtu pale ule anaongea, ule tunaita mshauri nasaha pale, mtu ambaye anaweza kupatia ile advice, kukufanya nini, yani kukufanya ukuwe mentally stable, itaweza kuwa vizuri. But for now guys, kama uko na any kind of support unaweza saidia, ama unajua mtu yote ambaye anaweza saidia, or you can share this story to reach a lot of people ambao wanaweza saidia, mtu yote anaweza come through, your help itasaidia sana. Umesikia the story of Faith hapa. Kumbuka nimekwambia Faith si jina yake for security reasons, juu unyama alitendewa tumeficha jina yake, tutamuita Faith. So kama unaweza saidia, any kind of support please, it will help pale. Umesikia amemaliza form 4, alipata C plain kama sijakosea. Okay, usilie. Okay, alipata C plain pale, meaning ukipata C plain kwa ile mazingira pale kama Huruma, meaning you are a bright ama you are a bright person pale. So if anybody anaweza tokea offer support, please do so to reach pale. Tutakuwa tunafuatilia hii story, hatutawachia hapa, tutakuwa tunafuatilia kabisa tuone inaenda aje. Juu nimeangalia hapa pia documents niko nazo ni ukweli kabisa pale, nimeangalia kila kitu iko na rubber stamp, siwezi sema ati oh, hii ni kitu imefojiwa. She need urgent support, she need urgent help. Popote ulipo, kama unaweza saidia, please do so. Mimi sina mengi. Sijui kama Faith uko na kitu ya kusema pale ama utawachia hapo.
Sina neno.
Okay guys, ni a sad story, very emotional story, story ya Faith hapa. Nimekwambia Faith tumebana pale, si a real name, but the story is so emotional. It is a story that need urgent attention. If una watch na unaweza saidia popote, tafadhali saidia. Kama huwezi na unajua mtu ambaye anaweza saidia, tafadhali fanya hivyo. Then till next time, tafuatilia hii story tuone imefikia wapi. Thank you for watching.